Moja kwa moja toka makao makuu kanisa la Waadventista wa Sabato ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ujambo mtazamaji popote ulipo, karibu katika kipindi cha Sifa siku hii ya leo, tukinuia kukubariki kwa saa nzima ya uimbaji na nyimbo zenye kumtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu. Natumai umekuwa na siku nzuri, siku njema, na natumai kwamba utaandamana nasi tangu mwanzo hadi tamati tuweze kukubariki kwa njia ya kipekee na waimbaji ambao wametutembelea siku hii ya leo katika studio zetu. Hivyo basi, mtazamaji, naomba kwamba uweze kuketi kitako popote pale ulipo, kwa sababu kipindi cha Sifa kinaanza sasa hivi na nyimbo mbili toka kwa waimbaji hawa. Usiende mbali.
When I get to heaven, I'm gonna look all around. I'll be looking for my friends whom I care for. When I get to heaven, I'm gonna look all around. I'll be looking for my friends whom I care for. Do, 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 do. I'm gonna be there. Do, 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 do. Are you gonna be there? Do, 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 do. I'm gonna be there. Do, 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 do. Are you gonna be there? Try to be there, brother, try to be there. Jesus is calling you. What a happy day. Try to be there, brother, try to be there. Jesus is calling you. What a happy day. We'll see the beauty that we have been dreaming of, walking all around, all over God's heaven. We'll see the beauty that we have been dreaming of, walking all around, all over God's heaven. Do, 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 do. I'm gonna be there. Do, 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 do. Are you gonna be there? Do, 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 do. I'm gonna be there. Do, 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 do. Are you gonna be there? Try to be there, brother, try to be there. Jesus is calling you. What a happy day. Try to be there, brother, try to be there. Jesus is calling you. What a happy day. Tuendeni miguu, jamani, tuendeni wote, itakuwa ni furaha huko. Tuendeni miguu, jamani, tuendeni wote, itakuwa ni furaha huko. Tuendeni miguu, jamani, tuendeni wote, itakuwa ni furaha huko. Tuendeni miguu, jamani, tuendeni wote, itakuwa ni furaha huko. Tuendeni Tuendeni wote, itakuwa ni furaha huko. Tuendeni mbinguni, jamani, tuendeni wote, itakuwa ni furaha huko. Tuendeni mbinguni, jamani, tuendeni wote, itakuwa ni furaha huko. Tuendeni mbinguni, jamani, tuendeni wote, itakuwa ni furaha huko. Tangu mwanzo Mungu alikuwa na mpango mwema, binadamu aishi milele. Adui akaharibu mpango wa uumbaji pale shambani Edeni. Tangu mwanzo Mungu alikuwa na mpango mwema, binadamu aishi milele. Adui akaharibu mpango wa uumbaji pale shambani Edeni. Lakini Mungu Muumba akapanga ukombozi, akatuma mwana wake katukomboa. Hivi hatuna mashaka, tuna Yesu Mwokozi, mwamba ulio imara, tuko salama. Hivi hatuna mashaka, tuna Yesu Mwokozi, mwamba ulio imara, tuko salama. Binadamu alipovunja sheria ya Muumba, dhambi ikaingia Edeni. Bustani iliyopambwa vizuri ikapendeza, ikapoteza uzuri. Binadamu alipovunja sheria ya Muumba, dhambi ikaingia Edeni. Bustani iliyopambwa vizuri ikapendeza, ikapoteza uzuri. Lakini Mungu Muumba akapanga ukombozi, akatuma mwana wake katukomboa. Hivi hatuna mashaka, tuna Yesu Mwokozi, mwamba ulio imara, tuko salama. Hivi hatuna mashaka, tuna Yesu Mwokozi, mwamba ulio imara, tuko salama. Mshahara wa dhambi ukaleta mahangaiko katika dunia yetu leo. Magharibi, kaskazini, kusini na mashariki, vilio vinasikika. Mshahara wa dhambi ukaleta mahangaiko katika dunia yetu leo. Magharibi, kaskazini, kusini na mashariki, vilio vinasikika. Lakini Mungu Muumba akapanga ukombozi, akatuma mwana wake katukomboa. Hivi hatuna mashaka, tuna Yesu Mwokozi, mwamba ulio imara, tuko salama. Hivi hatuna mashaka, tuna Yesu Mwokozi, Imara, tuko salama, lakini Mungu Muumba akapanga ukombozi, akatuma mwana wake katukomboa. Hivi hatuna mashaka, tunaye Yesu Mwokozi, mwamba ulio imara, tuko salama. Hivi hatuna mashaka, tunaye Yesu Mwokozi, mwamba ulio imara, tuko salama.
Natumai kwamba mtazamaji popote pale ulipo unabarikiwa na waimbaji hawa. Ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, kipindi ni Sifa, tunakujia moja kwa moja toka makao makuu kanisa la Waadventista wa Sabato ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Naomba kwamba tuweze kuchukua na dakika chache tu hivi ili tuweze kuwafahamu hawa waimbaji ni akina nani, kisha baadaye mimi nitaondoka hapa tena niwape nafasi waweze kutupa nyimbo zao mbili tunapoenda mapumziko kidogo. Pengine kwa niaba ya kikundi utawafahamisha tu ninyi ni akina nani, mnatokea maeneo yapi?
Asante sana. Hawa ni waimbaji wa kikundi ambacho kinaitwa Royal Friends Ministers. Royal Friends Ministers ni kikundi cha wanaume kutoka kule Nakuru. Tunashiriki katika kanisa la Restrack SDA Church. Restrack SDA Church liko kando kando mwa mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru, pale chini ukiteremka kutoka uwanja wa Furaha.
Hebu niambie kilichowapa msukumo kuweza kuasisi kikundi hiki na ni kwa nini mkaamua kwamba pengine ni wanaume pekee? Ni majaribu mlikuwa mnatoroka ama vipi?
Si majaribu vile. Kwanza kabisa kigezo kikuu cha kikundi hiki kimeundwa kwa msingi wa kibiblia. Fungu kuu letu likiwa ni kitabu cha Petro wa kwanza sura ni ya pili mstari wa 9 ambao unasema ya kwamba we are a chosen generation, a royal priesthood, taifa teule.
Taifa teule.
Na mbona tukawa wanaume? Si eti kwa sababu tunajaribu kutoroka majaribio ama
Sio vibaya kutoroka majaribu. Inakubalika.
Kwa nini tukawa wanaume? Ni kwa sababu sisi tungependa tu zile sauti za wanaume, the vocals za wanaume ambazo kwa wakati mwingi zilikuwa zinatupendeza sana. Na tukaamua ya kwamba tuje pamoja tuanze kuimba kama wanaume, na ndio maana sisi ni marafiki ambao wanajiita Royal Friends Ministers.
Wengi unajua kuna tetesi nyingi pengine makanisani na sehemu tofauti tofauti, inasemekana kwamba wanaume mara nyingi sio wepesi wa kushughulikia zile sauti zao na kutoa sauti inayokubalika, sauti nzuri, na vile vile wanasema kwamba wanaume hawapati nafasi. Kuna wale wanajitetea hivyo kwamba hatupati nafasi kuweza kukutana katika mazoezi ya mziki, ndiposa utapata pengine katika kanisa fulani ikiwa kuna nafasi pengine ni siku ya kina baba pale kuweza kuendesha vipindi siku nzima, wanapoitwa kufanya mziki wanaenda na zile vitabu vilivyoandikwa awali, tenzi za rohoni, nyimbo za Kristo, wanaenda wanasema sisi tutaimba namba fulani. Kawaida tu, sijui tetesi zile wewe unakubaliana nayo ama una mtazamo tofauti?
Ndugu, tetesi zile zipo, lakini kwa wakati mwingi huo ni uvivu, kwa sababu katika kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, Mungu ametupa siku 7, siku 6 tunafanya kazi zetu zote, na unapata ya kwamba mtu hawezi hata kautenga muda wa dakika 30 kuja ama saa moja kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Ama saa moja hivi.
Mimi ningependa kusema kwamba huo ni uvivu tu, kwa sababu kama umepewa huo muda wote, itakuwaje ukose hata dakika 30 kumfanyia Mungu kazi? Na ndio maana kama sisi kama kikundi, sisi si eti kwa sababu tunaimba, tunafanya mazoezi kwa kila wakati ama kila saa kwa siku. Kuna siku zile ambazo tunakutana.
It's a matter of sacrifice.
Lazima ujitolee.
Lazima ujitolee.
Kweli kabisa.
Na unapata jinsi umesema, wanaume katika kanisa wanapata tu muda fulani, wanapoitwa kula mbele kuimba, unapata wamechukua hymn book wanaanza kuimba, na hata zile sauti ambazo zinatoka si za kupendeza.
Wanasema sikiza maneno usisikize sauti.
Unajua katika mziki ukiambia tu mtu sikiza maneno na hayo maneno hayana mvuto fulani, huenda huyo mtu hatakuwa na umakini wa kusikiza hayo maneno. Kwa hivyo is a matter of sacrifice, kujitolea. Unapojitolea kumfanyia Mungu kazi, atakubariki na atakupea hata muda zaidi wa kumtendea kazi.
Asante.
Yeah.
Wacha niwape nafasi basi mtazamaji, wacha niwape nafasi waweze kutupa nyimbo zao mbili, kisha baadaye pengine baada ya nyimbo hizi tutakuwa tunaenda mapumziko kidogo tu, kisha tuweze kurudi na sehemu ya pili tunapoelekea tamati mwa kipindi hiki. Kwa hivyo nakuomba usiweze kwenda mbali, bado tuna nyimbo nyingi tu ambazo zitakubariki pale nyumbani. Usiende mbali.
Nani, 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 nani kama Yusufu? Ndugu zake walipanga njama dhidi yake, kisa na maana kuwa yeye aliota ndoto za ajabu. Ndugu zake walipanga njama dhidi yake, kisa na maana kuwa yeye aliota ndoto za ajabu. Yusufu. Nani, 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 nani kama Yusufu? Ndugu zake walipanga njama dhidi yake, kisa na maana kuwa yeye aliota ndoto za ajabu. Ndugu zake walipanga njama dhidi yake, kisa na maana kuwa yeye aliota ndoto za ajabu. Yusufu, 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 ah, Yusufu, Yusufu, ah, Yusufu, Yusufu, ah, Yusufu, Yusufu, Yusufu ni mfano bora Yusufu kwetu sisi Wakristo wote. Yusufu, usife moyo ndugu yangu, Yusufu, kwa majaribu wapitia, Yusufu, Mungu hamwachi mja wake, Yusufu, ukiwa mwaminifu kwake, Yusufu, kama Yusufu alishinda, Yusufu, na sisi leo tu washindi. Yusufu. Amekuwa tisho kwetu sisi sote Yusufu. Tufanyeje? Huyu dawa yake ni kuuawa, kisha hapo ndipo tutapata amani nao wazazi wetu. Tufanyeje? Huyu dawa yake ni kuuawa, kisha hapo ndipo tutapata amani nao wazazi wetu. Yusufu. Amekuwa tisho kwetu sisi sote Yusufu. Tufanyeje? Huyu dawa yake ni kuuawa, kisha hapo ndipo tutapata amani nao wazazi wetu. Tufanyeje? Huyu dawa yake ni kuuawa, kisha hapo ndipo tutapata amani nao wazazi wetu. Yusufu, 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 ah, Yusufu, Yusufu, ah, Yusufu, Yusufu, ah, Yusufu, Yusufu, Yusufu ni mfano bora Yusufu kwetu sisi Wakristo wote. Yusufu, usife moyo ndugu yangu, Yusufu, kwa majaribu wapitia, Yusufu, Mungu hamwachi mja wake, Yusufu, ukiwa mwaminifu Wanunuzi waje wamnunue, awe mtumwa kule Misri, kumbe mazuri yanamngoja. Kawatuma wanunuzi waje wamnunue, awe mtumwa kule Misri, kumbe mazuri yanamngoja Yusufu. Bwana Mungu hakumwacha mja wake Yusufu, kawatuma wanunuzi waje wamnunue, awe mtumwa kule Misri, kumbe mazuri yanamngoja. Kawatuma wanunuzi waje wamnunue, awe mtumwa kule Misri, kumbe mazuri yanamngoja Yusufu. Yusufu, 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 Yusufu ni mfano bora Yusufu kwetu sisi Wakristo wote. Yusufu, usife moyo ndugu yangu, Yusufu, kwa majaribu wapitia, Yusufu, Mungu hamwachi mja wake, Yusufu, ukiwa mwaminifu kwake, Yusufu, kama Yusufu alishinda, Yusufu, na sisi leo tu washindi. Yusufu, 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 Yusufu ni mfano bora Yusufu kwetu sisi Wakristo wote. Yusufu, usife moyo ndugu yangu, Yusufu, kwa majaribu wapitia, Yusufu, Mungu hamwachi mja wake, Yusufu, ukiwa mwaminifu kwake, Yusufu, kama Yusufu alishinda, Yusufu, na sisi leo tu washindi. Yusufu.
Je, umechoka kusubiri Mwokozi? Jipe moyo, ukaribu na bandari. Sikia sauti yake ya kuita, mtegemee, atakupa wokovu. Mawimbi yanapokuzingira ndugu, usichoke, ukaribu na bandari. Usitosheke na vya dunia hii, utapata vyote huko juu mbinguni. Kaza mwendo, unakokwenda sio mbali, uwe na ujasiri mwingi. Kitambo tu bado utafika nyumbani, uko karibu na bandari. Kaza mwendo, unakokwenda sio mbali, uwe na ujasiri mwingi. Kitambo tu bado utafika nyumbani, uko karibu na bandari. Kuna vikwazo njiani, e mwenzangu, usitishwe, ukaribu na bandari. Ingawa shetani anakuandama,
Ya kuwa hawezi kushinda, majaribu na shida zinakusonga. Usichoke, ukaribu na bandari, jemedari Kristo atakuongoza. Mtumaini, atakupigania. Kaza mwendo, unakokwenda sio mbali, uwe na ujasiri mwingi. Kitambo tu bado utafika nyumbani, uko karibu na bandari. Kaza mwendo, unakokwenda sio mbali, uwe na ujasiri mwingi. Kitambo tu bado utafika nyumbani, uko karibu na bandari. Kaza mwendo, unakokwenda sio mbali, uwe na ujasiri mwingi. Kitambo tu bado utafika nyumbani, uko karibu na bandari. Kaza mwendo, unakokwenda sio mbali, uwe na ujasiri mwingi. Kitambo tu bado utafika nyumbani, uko karibu na bandari.
Haya mtazamaji, naomba kwamba uweze kuungana nasi tunapotamatisha kipindi hiki. Ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, kipindi ni Sifa. Tuna waimbaji ambao wamesafiri tokea maeneo ya Nakuru na wamekuwa wakikubariki kwa njia ya kipekee na nyimbo zao. Kabla niwapeleke katika mapumziko kidogo tu, nisemezane na mmoja wao, kisha nitakuruhusu dakika moja hivi uweze kupunga unyunyu, kisha tuweze kuendelea na sehemu ya pili. Haya, kidogo kwa uchache tu. Pengine ni changamoto zipi ambazo ninyi kama kikundi cha wanaume, unajua tumeona vikundi vingi vya mchanganyiko, pengine akina dada wako pale, pengine watoto, lakini ni kwa uchache tu tumeshuhudia vikundi vya wanaume vikiungana pamoja kwa muda kidogo kwa sababu ya nyimbo. Ni changamoto zipi ambazo vikundi haswa vile vya wanaume mnakumbana navyo?
Okay. Nashukuru sana ndugu Chacha kwa kunipa na fursa hii. Changamoto tunazo nyingi. Mmoja wapo ni muda. Katika kikundi hiki unaweza pata kuna wale ambao wana familia, kuna wale ambao pia wanatafuta muda. Wakati mwingine wanaume hukosa. So inabidi tunajikaza kiume ndiposa tuweze kufanya mambo moja, mbili, tatu kuhusu kikundi ama muziki.
Muda huo kwa kawaida muda haupo, ni lazima tu ujitolee na utenge muda.
Ni kweli.
Hauwezi ukatosha.
Ni kweli. Ndio muda hautoshi, lakini inabidi tutafute.
Lazima utenge muda.
Kama sisi kama kikundi tumejitengea muda katikati ya wiki ama mwezi ama mwaka, ndiposa tuweze kukutana na kukamilisha malengo yetu kama kikundi. So muda tunatafuta kabisa. Changamoto nyingine sana sana kwa wale ambao wako katika familia, unaweza pata mtoto ni mgonjwa, mke ni mgonjwa, lakini inabidi uwashughulikie na pia inabidi ushughulikie kikundi, kwa sababu uko katika kikundi na pia uko katika familia.
Na yote lazima yaende sambamba kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. So inabidi tutenge muda, na pia imekuwa changamoto familia. Kwa mfano unaweza pata tunaenda katika makambi Wiki nzima.
wiki nzima.
Wiki nzima yahitaji pia uweze kutafutia familia yako. Lazima wale wavae, mahitaji ndogo ndogo lazima wapate. Lakini tukipata wakati kaa huo, tukikosa muda inakuwa changamoto. Ya, muda umekuwa changamoto sana kwa wanaume haswa ambao wanaimba. Changamoto nyingine ni
Kwa uchache tu ili tuende mapumziko kidogo.
Ndio. Mazoezi. Mazoezi unapata saa zingine umechoka. Uchovu. Sasa tuachane na muda. Uchovu. Unapata umechoka, lakini inabidi uende mazoezi hata kama umechoka. Jua hatuwezi sema hakuna mwanadamu yule ambaye hachoki. Kwa mfano kazi, unaweza pata kazi yangu ni ngumu sana.
Jamaa anatoka kwenye mjengo kidogo
anatoka mjengo kidogo.
Unajua wanaume anabeba gunia kilo.
Yes.
Unabeba gunia nzima kilo 20.
Kabisa. Sasa inabidi pia upumzike na pia ufanye mazoezi.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Pengine wacha tuende mapumziko kidogo. Lakini tukirudi, unajua wanaume tumeteuliwa kuwa viongozi. Wanasema sisi ni makuhani pale nyumbani. Wengi wanawatizama, wanataka kuona mfano mwema kutoka kwenu. Na kwa njia gani ninyi mnahakikisha kwamba mnadumisha nidhamu, mnawapa mifano wale wote ambao wanawatizama? Bila shaka huwa kuna majaribu ya hapa na pale, mnakabiliana nayo kwa njia gani kuhakikisha kwamba hamleti zile zinaitwa aibu ndogo ndogo?
Ni kweli kabisa.
Tunaporudi.
Ndio.
Asante.
Asante.
Atajibu swala hilo tunaporudi katika sehemu ya pili. Kwa sasa wacha tupumzike na wao wakitupa nyimbo, wimbo moja, sio nyimbo. Nyimbo ni zaidi ya moja. Watupe wimbo mmoja tunapoenda mapumziko, lakini usiende mbali, manake katika sehemu ya pili watakuwa wanatubariki na nyimbo zilizosalia, kisha ni kuingize katika kipindi cha Sifa 5 at 9. Barikiwa kwa njia ya kipekee.
Eneyo mag weche Yesu, eneyo, eneyo, eneyo.
Karibu mtazamaji katika sehemu ya pili kipindi cha Sifa, tuweze kubarikiwa na waimbaji hawa wanaotujia tokea maeneo ya Nakuru kutubariki na nyimbo zao. Tulipokuwa tunaelekea tamati mwa kipindi hiki, walitupeleka mapumziko na wimbo wao mmoja, na unajua tu kama kawaida anavyosema Paulo kwamba ikiwa kuna yule atazungumza kwa ndimi, basi awepo na yule atakaye fasiri. Kwa hivyo wache nirudi kwao ili tuweze kuelewa ni ujumbe gani ulikuwa katika wimbo huo, na pengine tulikuwa katika mazungumzo kidogo tu walipokuwa na wanaimba. Tulikuwa tunakanganyana kidogo. Wengine wanasema ni lugha ya Kimasai, wengine wanasema ni Kiluo. Sasa sijui gani ndio gani. Haya, ni nani atatuelezea? Nataka tu wale ambao wana kipaza sauti.
Okay, wimbo ambao tumeuimba ni wimbo wa Kiluo ama Dholuo.
Dholuo ya Kenya, Uganda
Dholuo ya Kenya.
Inakuwaje sijawahi sikia hiyo?
Dholuo ya Kenya, Dholuo ya Nakuru.
Kuna Dholuo ya Nakuru.
Hiyo ni Dholuo ya Nakuru. Wimbo wenyewe ni wimbo ambao unahimiza Wakristo na unaambia Wakristo kwamba waje kwa Yesu. Waje kwa Yesu, kwa maana kwa Yesu ndipo ambapo kuna njia. Na njia ile ndio njia ambayo inatupeleka wapi? Mbinguni. Tuache matatizo yetu, tuache kila kitu ambacho tunafikiria kinaweza tuzuia kwenda mbinguni, ili tuweze kufuata nini? Tuweze kufuata njia ile. Ndio.
Ni ukweli kabisa mtazamaji, ni yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Ikiwa wewe unautaka ule uzima, basi inakubidi uje kwake Yesu Kristo. Manake anasema kwamba pasipo yeye basi wewe utakosa ule uzima. Ndio ujumbe ambao wanaopitisha katika ule wimbo kwamba njoo kwake Yesu. Napenda nyimbo kwa sababu zina jumbe ya kutosha. Wewe unaposikiza wimbo, mahubiri yote, mahubiri mazima umepata kupitia nyimbo. Naamini kwamba watakubariki na nyimbo zao. Kwa sasa nawapa nafasi tena waweze kukupa nyimbo zao mbili, kisha nirudi tuweze kutamatisha kipindi hiki. Naamini kwamba utabarikiwa kwa njia ya kipekee. Usiende mbali.
Lwandana, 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 Lwandana mageno. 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 Lwandana, Lwandana, Yesu, Lwandana mageno. Lwandana mapondie, Yesu, Lwandana mageno. Lwandana, Lwandana, Yesu, Lwandana mageno. Lwandana mapondie, Yesu, Lwandana mageno. Kidi majogedo dagi, Lwandana mageno. Okumba na makedo godo, Lwandana marita. Kidi majogedo dagi, Lwandana mageno. Okumba na makedo godo, Lwandana marita. Lwandana, Lwandana, Yesu, Lwandana mageno. Lwandana mapondie, Yesu, Lwandana mageno. Lwandana, Lwandana, Yesu, Lwandana mageno. Lwandana mapondie, Yesu, Lwandana mageno.
Gi lwandana, lwandana mageno, onge maromo gi lwandana, lwandana marita. Ere machalo gi lwandana, lwandana mageno, onge maromo gi lwandana, lwandana marita. Lwandana, lwandana, Yesu, lwandana mageno, lwandana mapondie, Yesu, lwandana mageno. Lwandana, lwandana, Yesu, lwandana mageno, lwandana mapondie, Yesu, lwandana mageno. Lwandana, lwandana, Yesu, lwandana mageno, lwandana mapondie, Yesu, lwandana mageno. Lwandana, lwandana, Yesu, lwandana mageno, lwandana mapondie, Yesu, lwandana mageno. Lwandana, lwandana, Yesu, lwandana mageno, lwandana mapondie, Yesu, lwandana mageno. Lwandana, lwandana, Yesu, lwandana mageno, lwandana mapondie, Yesu, lwandana mageno. Dalili za mwisho zimeonekana, ufisadi na vifo vinatukumba, vita, hasira zimeenea kote, dunia imekwisha. Dalili za mwisho zimeonekana, ufisadi na vifo vinatukumba, vita, hasira zimeenea kote, dunia imekwisha. Bwana Mungu, wewe ndiwe jabali, Mungu muweza yote. Situbwage historia dunia inapofungwa, twaja kwako tukinyenyekea miguuni pako. Ombi letu utuokoe Bwana, usituache. Bwana Mungu, wewe ndiwe jabali, Mungu muweza yote. Situbwage historia dunia inapofungwa, twaja kwako tukinyenyekea miguuni pako. Ombi letu utuokoe Bwana, usituache. Familia zetu zinafarakana, kila uchao tunasikia, ndugu kwa ndugu wanauana, kweli dunia imekwisha. Familia zetu zinafarakana, kila uchao tunasikia, ndugu kwa ndugu wanauana, kweli dunia imekwisha. Bwana Mungu, wewe ndiwe jabali, Mungu muweza yote. Situbwage historia dunia inapofungwa, twaja kwako tukinyenyekea miguuni pako. Ombi letu utuokoe Bwana, usituache. Bwana Mungu, wewe ndiwe jabali, Mungu muweza yote. Situbwage historia dunia inapofungwa, twaja kwako tukinyenyekea miguuni pako. Ombi letu utuokoe Bwana, usituache.
Hebu makinika uyachunguze, usije kasema hukuyajua. Yesu aita kwa upole unayesikia, uje kwake. Hebu makinika uyachunguze, usije kasema hukuyajua. Yesu aita kwa upole unayesikia, uje kwake. Bwana Mungu, wewe ndiwe jabali, Mungu muweza yote. Situbwage historia dunia inapofungwa. Twaja kwako tukinyenyekea miguuni pako. Ombi letu utuokoe Bwana, usituache. Bwana Mungu, wewe ndiwe jabali, Mungu muweza yote. Situbwage historia dunia inapofungwa. Twaja kwako tukinyenyekea miguuni pako. Ombi letu utuokoe Bwana, usituache. Bwana Mungu, wewe ndiwe jabali, Mungu muweza yote. Situbwage historia dunia inapofungwa. Twaja kwako tukinyenyekea miguuni pako. Ombi letu utuokoe Bwana, usituache. Bwana Mungu, wewe ndiwe jabali, Mungu muweza yote. Situbwage historia dunia inapofungwa. Twaja kwako tukinyenyekea miguuni pako. Ombi letu utuokoe Bwana, usituache. Usiniache Baba, unapowazuru watoto wako. Mimi ni wako pia, unikumbuke Mungu wangu. Usiniache Baba, unapowazuru watoto wako. Mimi ni wako pia, unikumbuke Mungu wangu. Unapowabariki, nami pia unibariki. Unapowafariji, nami pia unifariji. Unapowabariki, nami pia unibariki. Unapowafariji, nami pia unifariji. Kama vile Danieli katika tundu lile la simba, uliishikilia midomo ya simba wakali. Kama vile Danieli katika tundu lile la simba, uliishikilia midomo ya simba wakali. Ulivyomhifadhi, nami pia unihifadhi. Ulivyomlinda, nami naomba unilinde. Ulivyomhifadhi, nami pia unihifadhi. Ulivyomlinda, nami naomba unilinde.
Mimi ni wako Bwana, unikumbuke Mungu wangu. Unapowazuru wengine usinipite. Mimi ni wako Bwana, unikumbuke Mungu wangu. Unapowazuru wengine usinipite. Unapowabariki nami pia unibariki. Unapowafariji nami pia unifariji. Ulivyo mhifadhi nami pia unihifadhi. Ulivyo mlinda nami naomba unilinde. Unapowabariki nami pia unibariki. Unapowafariji nami pia unifariji. Ulivyo mhifadhi nami pia unihifadhi. Ulivyo mlinda nami naomba unilinde. Unapowabariki nami pia unibariki. Unapowafariji nami pia unifariji.
Mtazamaji, tunaelekea tamati, na kabla niondoke na hawa pia tuweze kufunganya virago vyetu, wacha nisemezane na wao chini ya dakika moja hivi ili mwelekezi wangu tuweze kumpa ruhusa aweze kutuchezea pengine nyimbo zao za mwisho. Kwa sasa ni nani tutazungumza naye? Wacha nije huku nyuma, manake jamaa wamejificha huku nyuma. Unajua pale tulipokuwa katika shule ya msingi, wale ambao wanakwepa maswali walikuwa wanakaa nyuma. Haya. Pale Nakuru, ninyi kama kikundi, sijui mumejukumika vipi kuhakikisha kwamba ujumbe huu, hasa ujumbe wa malaika watatu, unaweza kuwafikia wale ambao hawajaupata huo ujumbe? Mmejukumika vipi kama kikundi?
Kwanza kabisa kwa majina mimi ni John Odipo. Kando na uimbaji, kitu ya kwanza inatakikana ya kwamba ile mahubiri unatoa kupitia uimbaji, je, inakupatia ama imekutransform in which way in life, vile unatembea, vile unafanya vitu zako. Sasa kivyangu nilichukua hiyo kwa changamoto yangu kwangu, alafu nikaamua kivyangu nitahakikisha nimeeneza ujumbe kupitia njia fulani. Moja wao ni matoleo. Naweza pata saa zingine natolea mpaka nibaki bure kivyangu. Lakini kupitia hayo kuna watu wameenda kanisa, wamejiunga na kikundi mbalimbali ya makanisa kupitia hayo. Yes.
Asante sana. Umesema unatolea mpaka unabaki. Ni kweli ama unasema tu kwa sababu tuko hapa?
Hiyo ni ukweli kabisa.
Unatoa kabisa
Kabisa. Hiyo ni ukweli.
mpaka unabaki bure.
Yes. Hata hawa wenzangu wanaweza sema vizuri, hata tukialikwa mahali na imefika wakati wengi wetu hawana fare, huwa ninaingia kwa mfuko yangu peke yangu ama na wengine wachache, tuna make sure kila mtu amefanya nini, amefika mahali pale.
Swali ni je, katika matoleo yale, manake unajua kujitolea ni moyo, na sijui kama wewe umeona kwa kujitolea huko, je, kuna mibaraka ambayo unapokea? Mwenyezi Mungu anakubariki kwa kujitolea kule?
Sana. Kila mahali nimejitoa ama nimeweza kusaidia watu, huwa ninabarikiwa karibu mara 10. Unaweza pata kama hii weekend nimejitolea nikafanya jambo fulani, ikifika Monday zile mibaraka ninapata zimezidi zile zinanitoa.
Ile ambayo ulitoa.
Yes.
Kwa hivyo ni mwito wa kipekee ambao unatoa kwa wale. Hebu toa huo mwito. Hebu kuwa mchungaji leo, toa mwito. Toa mwito.
Chenye naweza sema ni kila mtu ako na njia yake ya kuhubiri neno. Kwanza kabisa uweze kujijua kwamba ile talanta Mungu amekupatia ni gani na gani, alafu tumia hiyo talanta kuhubiri ujumbe wa Bwana Yes.
Kwa moyo wako wote. Haya.
Amesema vyema mtazamaji, siwezi nikaongeza zaidi ya pale, kwa sababu amesema kwa kujitolea kwake hakuna hasara, kwa sababu anapojitolea tu Mwenyezi Mungu pia anambariki kwa njia ya kipekee. Kwa hivyo ni changamoto hata kwako wewe pale nyumbani, kwa njia yoyote ile. Yeye anasema kupitia kwa ile talanta ambayo umepewa, hebu jitolee kwa moyo wako wote, itumie kwa njia inayostahili. Mbona tusimalizie hapa? Inakujia kipindi cha Sifa 5 at 9. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo.